Mwokozi. Haleluya! Amen. Inapendeza sana tukiwa katika hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame sote ni kwa ajili ya kufungulisha ibada. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba uliyeziumba mbingu na nchi, na kuinulia sifa nikisema hakika wewe ni Ebeneza. Hakika Baba yangu, matendo yako ni ya ajabu na ya kushangaza. Baba yangu, umekuwa mwema kwetu, umetulinda, umetuhifadhi mpaka tumefika katika hekalu lako. Ee Mungu wangu ishie milele na kutawala. Tazama masaa na majira haya tunaenda kufungulisha ibada hii mbele zako. Ninaomba uwepo wako na kibali chako na utukufu wako kapate kuwa pamoja nasi. Baba yangu, tufunike na wingu lako la neema Baba yangu, ili Mungu tukapate kuongozwa nawe Jehova. Tuongoze katika kila kipindi katika ibada hii Masia, maana bila wewe sisi hatuwezi Baba yangu. Tunachoomba kutoka kwako ni kibali chako Baba. Nenda kapate kusimama nasi kama wanao, ukiwa kama baba kwetu Mungu, najua Mungu utapata kutuongoza jinsi upendavyo. Baba yangu, simama pamoja nasi, usimpe nafasi yule mwovu ambaye anataka kuingia katika akili zetu na mioyo yetu, bali Baba yangu kapate kuchukua hatua yako Jehova, ili Baba yangu kapate kutusaidia Mfalme. Baba yangu, angalia mahali hapa Jehova, kuna mnenaji wako ambaye atakuja katika hii madhabahu. Mungu wangu, ninaomba ombi kutoka kwako ya kwamba Mungu kapate kumtumia kama chombo, ya kwamba Mungu kapate kumtumia jinsi upendavyo. Maneno yako Mungu yakapate kujaa katika kinywa chake, ili Baba yangu akapate kunena nasi kupitia wewe Jehova. Baba yangu, nenda kapate kumtayarisha jinsi upendavyo, maana hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Pokea sifa na utukufu katika enzi yako, maana wewe ni Mungu ambaye unastahili na hakuna Mungu mwingine. Ni kupitia jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini, Mungu uliye hai. Asante Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tu tukae. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mara tena. Imefika ni wakati mwingine tunaenda kumkaribisha preacher. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba sote masikio yetu na mioyo yetu tuweke mahali pamoja. Hiyo kunong'onezana sio vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kukosa heshima. Imefika ni wakati wa neno, unaanza kunong'onezana na mwenzako. Unanong'oneza nini? Bwana Yesu asifiwe. Sio vizuri. Tupige makofi tunapomkaribisha mnenaji wa siku ya leo katika madhabahu. Naye si mwingine ni Pastor Rachel. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nami namshukuru Mungu kwa uzima na hata nafasi katika madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu, tunaenda katika neno. Msomaji, kitabu ni cha Zaburi 121 kuanzia mstari wa kwanza. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, nasema ni asante ni kwa ajili ya neema na kibali umetupatia asubuhi hii ya leo. Umefika ni wakati na majira haya ni kwa ajili ya neno lako. Mtumishi wako nimesimama katika madhabahu yako. Sina chochote cha kunena Bwana. Naomba Mungu kapate kunitumia kama chombo mikononi mwako, ili Baba yangu ujumbe wako kapate kufikia watoto wako. Asante Mungu kwa maana uko pamoja nasi. Takapoona mwanzo mwema na mwisho mwema, tukufu na heshima zote ni kwako. Katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi nimeomba na hata kuamini.
Amen. Kitabu ni cha Zaburi 121 kuanzia mstari wa kwanza inasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Ameni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanaanza kusema ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame milimani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tulioingia mahali hapa asubuhi hii ya leo, inatufaa tuinue macho yetu mbele za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatufaa tuinue nafsi zetu mbele za Baba yetu aliyetuumba. Ana sababu ndiposa tumefika mahali hapa asubuhi hii ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa ulikuwa unatangatanga ukitafuta msaada, tazama maandiko yanakuelekeza Kana msaada.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni kitu gani unachohitaji katika maisha yako, haijalishi ni kitu gani kinachokuumiza katika moyo. Inua macho yako mtazamie huyu Mungu.
Amen.
Inua macho yako mpazie sauti huyu baba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana sababu ya kukuweka hai asubuhi hii ya leo, maana kuna wengine nafasi hii hawajaipata. Wao hata kama kuna kitu kinakusumbua, lakini Mungu ana sababu na wewe, ndiposa amekupatia nafasi hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie kile kinachokuumiza moyo, usiangalie kile kinachokufanya unatangatanga. Inua macho yako mtazamie Mungu. Amejibu, amebeba majibu ya moyo wako, amebeba majibu ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida ni kumwambia Mungu, tazama hili, tazama mahali hapa ninakuhitaji. Ikiwa ni katika magonjwa, mwambie wewe Mungu ndio unayepeana uponyaji.
Amen.
Wewe Mungu ndio unayepeana uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ni mahali gani unasikia maumivu, mwambie Mungu nakutazamia wewe.
Amen.
Hawezi ruhusu aibu juu ya maisha yako kama ukimtegemea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote waliomtazamia Mungu aliwapatia ushindi hata katika magumu. Ni nini kinachokuumiza mpendwa? Mpatie Mungu nafasi ya kwanza katika hiyo shida.
Amen.
Usitazamie wanadamu nao waona katika dunia hii. Mtazamie Mungu anayetoa jibu sahihi katika maisha yako.
Amen.
Mwanadamu anatoa jibu lolote analojisikia kutoa, lakini unapomuomba Mungu katika kweli, anatoa jibu sahihi. Majibu yaliyotolewa na wanadamu ni tofauti na jibu analolitoa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tumtazamie huyu Mungu, tumwamini katika mioyo ya kwamba yeye anaweza naye atakuwezesha. Usiwe na imani ya kuyumbayumba.
Amen.
Kweli Mungu analiweza hili, lilishinda hata kwa waganga. Kumbuka Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mganga aliyeshinda na hilo jambo lako, hilo jambo kilileta kwa Mungu, Mungu ana utatuzi.
Amen.
Hilo jambo kilileta kwa Mungu, Mungu anafanya jambo mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliokuona mwanzo wakikuona sasa watakwambia kweli kuna Mungu mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alivyojidhihirisha kwa Meshaka, Shadraka na Abednego, mfalme akasema kwa sasa nitaabudu Mungu mnayemwabudu. Hata wewe waliokuona ukiteseka, siku moja wataabudu Mungu unayemwabudu wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi umekuwa katika maumivu kwa muda gani, muda tu kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatenda jambo.
Amen.
Hiyo hiyo nafasi ya mwisho, hiyo hiyo umezunguka vimeshindikana, hapo ndo Mungu anachukua usukani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, mimi na wewe hatufai tufadhaike.
Amen.
Haifai tuwe na wasiwasi katika mioyo, maana tunaye mkuu zaidi ya wakuu. Amesema tumuinulie nafsi zetu, tuinue macho yetu mbele zake, naye akafanya jambo.
Amen.
Endelea msomaji.
Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Ameni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na wewe msaada wetu unatoka kwa Mungu. Huyo Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, aliyefanya mimi na wewe tunaishi, msaada wetu unatoka kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msaada wetu sisi wanadamu unatoka kwa Mungu pekee yake. Mwanadamu anaweza jaribu kukusaidia, lakini ukafika wakati akahisi mzigo, lakini mbele za Mungu hakuna mzigo wowote. Ikiwa mwanadamu aliona kukusaidia wewe ni mzigo, kunaye Mungu anayekupenda na anayeweza mema juu yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mwanadamu ulifanyika mzigo, lakini kwa Mungu utafanyika baraka.
Amina.
Kwa mwanadamu ulifanyika kikwazo, lakini kwa Mungu utafanyika wa taabu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea msomaji.
Amen. Usiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa asiuache mguu wetu usogeze, hata ikiwa ni katika majaribu, katika shida, hawezi ruhusu tukatumbukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani utahangaika ujiona umefika mwisho, lakini unapomtazamia huyu Mungu anafanya jambo mahali pale.
Amen.
Mpendwa, ni nini kinachokuumiza? Ni nini kinachokufanya unatangatanga? Mtazamie Mungu anayetoa majibu katika maisha yako. Anasema hata ruhusu miguu yetu isogezwe na maadui zetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata leo wala hata sinzia ni kwa ajili ya mimi na wewe. Tunaye askari mkuu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tusifadhaike wala kuwa na wasiwasi katika mioyo zetu, maana tunaye Mungu anayeweza mema kila wakati ni kwa ajili ya mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitakuwa mrefu kwa sababu ya wakati, na mbarikiwe nyote kwa jina la Yesu.
Zuri la kujenga na la kuinua. Bwana Yesu asifiwe. Imefika na wakati mwingine wa matoleo, ningeomba sote tusimame kwa ajili ya kumheshimu Mungu. Tuamini na tuombe. Asante Baba yangu uishiye mbinguni, tunasema ni asante mbele za macho yako kwa sababu Mungu umetenda hitaji la moyo wetu. Tazama Baba yangu, tumekuomba mahali hapa kuwa Mungu uwe pamoja nasi, na hakika Mungu tumeona mkono wako ukigharamika. Baba yangu, tazama imefika ni wakati wa matoleo. Kila mmoja aliyeingia mahali hapa na kutolewa akiwa na hoja yake mbalimbali. Baba yangu, nenda ukapate kutimiza katika moyo wake, ukapate kufurahi. Maana hakika Mungu anatumaini kutoka kwako Masia, ya kwamba Mungu kile ambacho anaomba kutoka kwako na akisongeza na sadaka yake mbele zako, hakika Mungu utatenda vile ambavyo anavyotaka. Baba yangu, pokea sifa na utukufu kwa kuwa Mungu unaenda kufanya hivyo, maana kutenda na kutimiza ni ahadi yako. Ni kupitia jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini, Mungu uliye hai. Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa toa, toa.
Ukitaka kubarikiwa,
Toa, toa, kunazo baraka. Ukitaka kubarikiwa toa, toa.
toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Kubarikiwa, toa, toa.
Toa, toa, kunazo baraka. Ukitaka kubarikiwa toa, toa.
Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Toa, toa.
Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa toa, toa.
Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa.
Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa toa, toa.
Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa.
Toa, toa, kunazo baraka. Ukitaka kubarikiwa toa, toa.
Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa.
Toa, kunazo baraka Bwana sema.
Toa, kunazo baraka Bwana asema.
Toa, kunazo baraka Bwana sema.
Toa, kunazo baraka Bwana asema.
Toa, kunazo baraka Bwana sema.
Toa, kunazo baraka Bwana asema.
Toa, kunazo baraka Bwana sema.
Toa, kunazo baraka Bwana asema.
Toa, kunazo baraka Bwana sema.
Toa, kunazo baraka Bwana asema.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? 1, 2, 3, 6.
Jesus.
Asifiwe, asifiwe Mwokozi. Ibada yetu imeishia kwa hapo. Imefika ni wakati mwingine tunaenda kumwalika mama yetu maombi katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sote tusimame, ni kwa ajili ya kumkaribisha katika madhabahu.